Wewe tulia.
Oa
Wewe wewe nakupigwa kichwa sasa hicho.
oa oa 45.
Tulia. Ah, tulia. Wewe malume. Tulia Kabe. Tulia mwanangu. Oa mwanangu. Oa.
Oa mwanangu wewe, sio unakuja maskani kifofolio utakuja kuumia ngaza watu mwanangu, East Africa mwanangu.
Wewe naye usiondoke mwanangu.
Tulia, oa tulia Kabe mwanangu nikamuoneshe kazi. Oa wewe malume. Oa wewe mimi ni mtoto mwanangu, mimi nakuelekeza. Kabe tulia mwanangu. Oa Kabe uje unaungana uje mwanangu kaumia.
Sikiliza mwanangu. Sikiliza, kausha, kausha. Ah, kausha tuongee. Ah, kausha.
Baridi sio kesi lakini uje mwanangu kachukulia baridi au sio?
Njoo tuongee. Njoo tuongee mwanangu.
Oa Kabe. Umeona mwanangu?
Nisikilize, njoo tuongee.
Ah! Mwanangu kazingua.
Ila baba nitashindwa kuvumilia, nafanya kazi za ndani.
Nimeikuta simu. Tena nimeikuta hivyo. Mwenyewe hayupo. Alafu unajua Zatiti ananichanganya huyu mtoto. Isiyo ameenda kuchota maji huyu mtoto na hali yake hii. Lakini mwanangu hata akaenda kuchota maji ndo ataiweka simu hivyo.
Sikiliza nikwambie mke wangu, kama unavyomjua mwanao Zatiti, mara nyingi huwa hapendi vurugu vurugu na wala hapendi kelele kelele. Inawezekana labda amekwenda kutafuta kivuli sehemu amepumzika.
Mume wangu kivuli aende kupumzika ule aache simu. Eh? Alafu kijiji kenyewe unakijua hivi. Eh? Sio tazidi kumuongezea mawazo akimkuona huko barabarani. Wakimuona atamuongezea mawazo mume wangu. Zatiti hafai kutoka peke yake.
Mama Zatiti, mimi naamini atarudi.
Kunywa chai basi nimepoa alafu.
Yaani kama mwanangu umezingua sana kichangu. Wewe ungeniacha mwanangu ningemuonesha yule mtoto. Yaani ikifikia kwenye hatua hii mwanangu, oa balia. Wewe usini. Oa. Kabe umezingua. Oa mimi nakwambia mwanangu umezingua kichangu.
Oya, umesikia nikwambie kitu mwanangu Kibendo?
Ah.
Yaani wewe yule unamtuhumu tu, una ushahidi wowote ule. Afu wewe kwa nini kila siku mwanangu unapenda kumletea tofauti ule dogo? Eh? Ushampiga ule dogo, ushamkataza mambo kibao rafiki yangu. Afu wewe uthibitisho una. Lazima tutafute uthibitisho ndo baada ya hapo tumhukumu. Sasa una uthibitisho mwanangu? Wewe unasikia tu story. Haya, uliona?
Nisikilize Kabe. Yaani kwa jinsi nilivyomwona yule dogo, mtoto anaye. Mimi nakwambia kichangu. Eh.
Kuna kuvumilia pia kuna kuchoka, zikinishinda tabia humu ndani nitaondoka. Nipe hata muda kidogo, kwambie humu ndani yaliyomo. Kuna ndugu yako analeta zogo, kila siku yeye anazusha maneno
Vipi shoga yangu, mbona uko spidi?
kwa majirani, anasema mimi nawe.
Makidawa, kwa rafiki mwenzako nilikuona.
Hujaniona? Una nini?
Na matatizo makubwa mwenzako. Yaani nina matatizo Makidawa wewe.
Matatizo gani tena shoga yangu? Yale yale ya mjukuu wako au kuna mengine?
Yale bado yapo, ila kuna mengine. Zatiti tangu asubuhi alipoondoka mpaka muda huu ninapokuambia sijamtia machoni. Nimepita sehemu zote hizi nakwambia namtafuta. Yaani hapa nimebakisha nyumba hizi mbili. Yaani mpaka saizi mimi sijamuona Zatiti, hata sijui nifanye nini Makidawa mimi.
Ah, mimi nimekutana naye Zatiti wakati natoka kisimani, lakini mtu anayetembea huku analalamika, anasema dunia yote imemwelemea, yaani kama amechanganyikiwa changanyikiwa, anaongea peke yake.
Anasema kila kitu analaumiwa yeye, dunia imemwelemea. Mimi nikamuuliza kwani una nini Zatiti? Hajanijibu chochote, akawa anaondoka tu anatembea, lakini kama hayupo sawa. Kwa hiyo shoga yangu, angalia kijiji hichi, kijiji kikubwa hiki, wanaweza kwa wamechezea chezea kidogo.
Makidawa, umemwona Zatiti kwa macho yako haya?
Ndio nimemuona, na hivi hapa nilikuwa nataka nije kwako nikuulize, kwani umemfanyaje mtoto wako? Mbona yuko kule mtaani anatembea tu mwenyewe, anaongea peke yake, anajilaumu.
Zatiti, mimi sijamfanya chochote tangu asubuhi, tumeamka tumeongea vizuri, nimemwacha anaongea na simu, mimi nikawa nje. Alafu Makidawa yule kama mwanao, yaani unamuona hivyo umemwacha tu.
Shoga yangu kuwa makini, pole.
Acha tu mimi niende akiwa Mungu.
Mimi sina kuelekeza kichangu. Yule mtoto anaye. Ndio maana anapaniki miausho.
Sasa nisikilize mwanangu, umesikia? Wewe kuwa mpole, tuliza msondo, nisikilize mimi mwanangu. Mi yule janki nitaongea naye ili niweze kupata huo uthibitisho kama kweli yule mtoto alimuokota ama la. Na kama kweli kamuokota yule mtoto lazima arudi.
Nisikilize sasa mwanangu kichangu, au sio bana? Wewe mmoja mwanangu. Sawa, wewe nenda mfuate udogo. Mwambie udogo kama anaye amrudishe maomboi. Ila kama atazingua, wakabe, kama atazingua Kabe, mimi namuonesha sura ya pili nilokupo nayo. Kabe, mimi ananipeleka jela yule mtoto. Oa, sio yule tu. Raia atanipeleka jela kwa ajili ya yule dogo. Mimi nakuelekeza kichangu. Oya, asinchwele, mwambie mimi sio ngwele, malume.
Kila kukicha humu ndani haziishi tafarani, kila nikitenda wema naonekana sina fadhila. Yani bora ningefanya makosa ningesema nazibiwa, kuliko hivi vijembe ninavyochimbwa mpaka najuta kuzaliwa.
Purchase your tracks today.
Ila Baba umenipa moyo wa subira, lakini Baba.
Buzuri na kupiga supa.
Mashuhuri sio wewe. Umeona huyo? Nimemtoa sasa hivi hapa.
Ah.
Ndio
Watambia wao. Kwanza ikumbukwe kijiji hiki mimi nimehamia tu.
hao 100 mimi ndo basi kijiji mimi ndo bingwa wao.
Tuone miaka ile naishi kile kijiji cha Penda nao.
Naona?
Nilipewa mke bure mimi.
Na mke wenyewe.
Maimuna binti Yusuf Pongwa.
Tegemea mke wenyewe.
Fani education ya mabao mzee Mkoloni, twende.
Bwebule mwe. Twende kucheza na mimi wewe.
Hatima, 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 hatima ya
Habari za saizi?
Salama, mashikamo.
Mzee Mkoloni, samahani, naomba tuzungumze.
Ah, sawa, nakuja.
Mzee bwana huyo. Ama hata siku moja kama za draft hapa lishe salama. Kila siku kwanza lishe kati aondoke.
Yaani mzee Mkoloni hamna hata siku alomaliza draft bila kufuatwa.
Wewe. Kwani mke wangu kunifuata kuna tatizo? Ni watoto wadogo, bado hamjaoa, wala hamjui mahaba ya mke na mume anakwendaje.
Wewe usijitetee bure, mzee ni bushoke. Wewe utakutongopea nini hapa? Wewe mzee ukasema za draft aondoke. Wewe pia ndo unaondoka.
Mke wangu kama kanifuata kijiweni ndo mapenzi. Amenikumbuka mumewe. Natamani anione. Ah.
Wewe usijiongope chochote. Wewe bushoke tu. Wewe mkeo kasi kufuata kasi kufuata wewe bwana. Mbona mzee afuata? Wewe mzee uko peke yako kijijini. Mambo yako sio bwana. Sasa mwana kuoa dili. Mbona mzee mpango hajafuatwa?
Niache nifuate mke wangu kwanza mwenyewe sema.
Inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza, hatima, hatima, hatima.
Mama Zatiti mke wangu. Siku zote nimekuwa nikikwambia wewe maneno haya. Tafadhali, tafadhali, tafadhali sana mke wangu. Ninapokuwa katika michezo yangu, tafadhali sitaki unifuate vijiweni. Unanidhalilisha.
Unanifedhehesha. Eh? Hivi unajua wimbo ulioacha pale? Wale wote wanaona kwamba mimi ni Bushoke niliyepitiliza. Mke wangu, hivi unajisikia faraja kuiambia jamii kwamba mimi unanipanda kichwani? Umenikalia utosini kweli?
Mume wangu, wewe usitoki mimi kuja pale. Eh? Tangu lini mimi nakufuata kwenye michezo yako? Ukiona nimekuja ujue kuna tatizo. Wewe umekaa unacheza michezo yako. Unajua Zatiti mpaka sasa hivi hajarudi.
Yeah, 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 yeah.
Unashangaa nini? Tangu ulivyoondoka ile asubuhi mpaka saizi Zatiti hajarudi. Mimi nimepita kijiji chote unachokiona. Chote nimepita. Nimekutana na Makidawa. Ameniambia amemuona Zatiti lakini yupo katika hali ngumu sana. Amesema amemuona kama mtu aliyochanganyikiwa, Zatiti analia, amuelewi, ameondoka.
Inanumiza moyo. Inanumiza.
Zatiti amechanganyikiwa.
Sasa hapo mimi kosa langu ni nini? Nisinge kufuata mume wangu.
Uko sawa mke wangu. Mke wangu, ama kweli hili jambo sasa sio kawaida. Je, katika hili umeshakwenda kutoa taarifa popote serikalini?
Mume wangu, saa zote tu bado nazuura. Nyumba hizi tu bado sijamaliza. Kwa mzee Jongo na kwa mzee Bakari. Sijaenda serikalini sehemu yoyote. Hapo ndo maana nimekufuata wewe mume wangu. Nini tunafanyaje?
Mke wangu, ama kweli hili jambo ni zito na ni tatizo kubwa. Wewe endelea kufuatilia. Wacha na mimi niende nikatoe taarifa kwa balozi juu ya tukio hili.
Nenda mume wangu. Nenda, maana mimi mwenzako sielewi. Hapa tumbo lote naona linanicheza mume wangu, hebu nenda, usiku giza linaingia.
Sawa mke wangu, hakuna sababu ya kupoteza muda. Hebu wahi nami wacha niwahi.
Mimi namalizia nilipokuambia sasa kwa mzee Jongo na kwa mzee Bakari.
Sawa. Sawa mke wangu.
Basi ujitahidi urudi, tuje tuangalie nini cha kufanya mume wangu.
Odi odi odi. Odi mjumbe.
Karibu.
Asante.
Oh, mzee Mpoloni.
Naam.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Hali yako bwana balozi?
Kwema, vipi hali?
Kwema kabisa.
Karibu.
Asante.
Kwema.
Ah, hapana, sio kwema.
Kulikoni?
Nina tatizo kubwa ndugu yangu.
Ah, karibu bwana. Basi kuja kupe kiti ukae.
Asante. Asante.
Haya. Naam bwana Mkoloni. Ni haya ya siku zote wa Mang'ati, maana sasa hivi Wamang'ati wameingia kijijini kwetu hapa ni fujo tu, mara kila wakati usika kwa mazao wameliwa au wameliwa au kuna lingine mzee wangu?
Hapana balozi. Kwa tatizo nilokuwa nalo, ni bora ingekuwa wafugaji wameingiza mifugo katika mazao yangu na wakayala kabisa, ingekuwa tatizo dogo sana.
Kulikoni?
Tatizo liko pale nyumbani kwangu kuhusiana na yule binti yangu Zatiti.
Ah. Sawa, mimi taarifa za binti yako nilizipata siku kadhaa nyuma kwamba yule binti nasikia ajifungua mtoto akapotea. Sasa imekuwaje tena
Hapo hapo. Badala ya tukio hili la yule mtoto kupotea, ilazimika Zatiti arudi nyumbani.
kwako pale?
Pale nyumbani kwangu ili aje kupumzisha akili kidogo.
Naam. Naam.
Lakini kilichotokea asubuhi ya leo ni kitu cha kushangaza sana. Alikuwa pale sebuleni akiwa anaongea na simu. Lakini baada ya muda si mrefu mama yake ameona tu simu pale, yeye hayupo. Amejaribu kufuatilia mitaani, ameonana na mama Kidawa.
Lakini kitu cha kusikitisha zaidi, mama yake alikuwa amefuatilia, akaonana na Mama Kidawa. Mama Kidawa akasema amemuona Zatiti akiwa analia, pia anaongea peke yake kama mtu aliyechanganyikiwa.
Kwenye penzi la dada wa kazi.
Lakini balozi, hatukuishia hapo tu. Nilijaribu kufuatilia hata kule stendi, labda itakuwa ameonekana anapanda gari anakwenda mjini. Hakuna dalili yoyote.
Ah, ili swala gumu. Sasa hamna ndugu hapa jirani jirani katika kitongoji chetu, labda atakuwa amekwenda huko.
Hapana. Mama yake amezunguka karibu kijiji kizima hiki, hakuna taarifa yoyote.
Ah, poleni sana. Kwa mwenyekiti umefika kutoa taarifa hizi?
Balozi, ndugu yangu, mwenyekiti na mimi tuna hitilafu, na chanzo ni huyu huyu binti yangu Zatiti, hususan ni kipindi kile alichokuwa anachumbiwa. Kwa hiyo mimi nimeona katika hili ni vema nije kwako wewe balozi, na wewe ndio mwanzo wa serikali. Kwa hiyo mimi nikuombe ndugu yangu, unisaidie kuchukua hizi taarifa, labda kuzipeleka kwa huyo mwenyekiti.
Sawa, taarifa zimefika na mwenyekiti tunapeleka kwake taarifa hizi, na bado tuko pamoja kushirikiana tujue binti tunampataje.
Asante.
Pole sana ndugu yangu Mkoloni, pole sana, pole sana.
Asante. Naam. Asante balozi. Nashukuru sana.
Haya
Basi wacha mimi niendelee kufanya utafiti.
haya bwana, karibu. Na mimi niko nafanya sana usafi ndani humo.
Asante.
Haya bwana, safari njema.
Asante balozi.
Haya.
Zatiti wangu, mama uko wapi Zatiti? Ungeniambia. Ungechukua hata simu basi nikutafute Zatiti. Zatiti uko wapi Zatiti wangu? Ah, Zatiti jamani uko wapi? Zatiti wangu jamani, Zatiti ungesema basi kama unaondoka Zatiti wangu jamani. Umeenda wapi Zatiti?
Mama Zatiti.
Mume wangu, umemwona? Umepata taarifa yote? Eh? Mume wangu, hiyo ndio suluhisho lako? Eh? Haya, nataka sasa leo wadudu wako wale ndio wafanye kazi. Hiyo mizimu yako leo ndio ifanye kazi. Eh? Nenda kavae nguo zako uje waambie, waniambie Zatiti wangu yuko wapi? Eh? Mume wangu, kavae nguo zako nenda waje waseme hapa Zatiti yuko wapi? Unaona hali ya kawaida mume wangu wewe.
Mama Zatiti. Hatuna sababu ya kufika huko mke wangu. Umefika mbali sana.
Kweli unasema nimefika mbali? Unataka tufanye nini sasa?
Mke wangu. Mimi nafikiri wacha tupige simu kwa Mama Tasha.
Mume wangu, Zatiti hawezi kutoka hapa kwenda mjini na laiti simu yake haiache. Huku si ndo alipoambiwa arudi huku? Eh? Mume wangu,
Mke wangu. Pamoja na hilo, lakini kama nilivyokuambia, Zatiti pia ni binadamu. Inawezekana akabadilisha fikra na akaamua kurudi kule. Wacha mimi nimpigie simu Mama Tasha ili tupate taarifa, labda amekwenda kule kwa mama yake mkwe.
unasubiri nini sasa?
Halo Mama Tasha.
Halo. Za saa hizi baba.
Salama, habari za huko?
Tunamshukuru Mungu, sijui nyie mnaendeleaje huko. Kwema.
Hivi Zatiti amekuja huko?
Zatiti? Huko kwangu Zatiti hayupo, hajafika. Ila niliwasiliana naye leo asubuhi mapema sana. Nilizungumza naye kwenye simu. Na kuniambia kama ana ratiba ya kuja kwangu.
Mume wangu, mimi nikwambia hapo kuna tatizo. Nimekwambia Sikia, Zatiti ana tatizo mume wangu, sio bure. Zatiti ana tatizo mume wangu, Zatiti ana tatizo.
Alafu mbona kama mama analia?
Hebu subiri mule nitakupigia.
Mimi sielewi mume wangu, mimi sielewi Zatiti ana tatizo tu. Zatiti sio bure mume wangu.
Meja. Halo? Halo? Mungu wangu. Mtihani gani huu? Ametoweka tangu asubuhi. Isije ikawa simu nilizungumza naye akanifikiria vibaya akachukua maamuzi magumu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba mnusuru mkwe wangu kwenye hili. Kama huko kijijini ametoweka, hajulikani alipo, na huku kwangu hayupo, itakuwa ameenda wapi huyo binti jamani? Mungu naomba umlinde na umuepushe na dhohari za kila aina ya Rabbi. Mtihani gani huu mwingine anataka kujitokeza?
Yaani sio bure, Zatiti aondoke hivi hivi. Zatiti mpaka sasa hivi hajarudi kweli mume wangu. Mume wangu, mimi nilikwambia umeanza tangu asubuhi, umeanza uchulo wako, umeanza uchulo huu ndio uchulo ulioanzisha wewe hapa tangu asubuhi. Oh, nimeota. Si ndio matatizo yake ndio wewe mume wangu.
Mke wangu, ukisikia utovu wa nidhamu ndo huu. Mimi naongea na simu, wewe unatia sauti yako te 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 ili iweje? Unataka Matasha tueleweje kwa sasa?
Mume wangu, wewe unaona ile jambo?
Nyamaza bwana. Ah!
Mzee Mkoloni.
Naam, naam. Kijana vipi? Kuna nini?
Zatiti mwanao.
Zatiti?
Ni mtoto wako. Nilipokustiri pweza panatosha. Yaani mpaka sasa hivi sina amani na mume wangu. Usiku wa jana mimi sijalala ndugu yangu.
Mimi nikuulize wewe.
Zatiti hajarudi. Unajua amelala wapi? Eh? Yuko katika hali gani huko alipo mume wangu? Mimi nawezaje kupata usingizi kitandani? Nawezaje?
Oya, oya, brother.
Kausha wewe!
Brother, sikiliza.
Oya, kausha.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa.